Pongezi zangu hizi nianze katika ngazi ya juu kabisa ya wizara. Kwa kweli hamniangushi, mnafanya kazi nzuri. Hongereni sana Wizara ya Elimu. Mipango yetu tunaoipanga inakwenda kama tunavyotaka. Tukisema tujenge skuli mpya tunajenga. Tukisema tukarabati za zamani tunakarabati. Tukisema tupate zana za kujifunzia na kufundishia tunavipata kwa wakati. Alimradi sasa hivi mazingira katika skuli yetu ni mazuri. Nakushukuruni sana, hongereni sana na tuendelee na kazi hii. Kipekee niwapongeze na niwashukuru sana wazazi. Hili jambo haliwezi kuwa rahisi bila mchango wa wazazi. Wazazi wanajitahidi sana kusimamia watoto wao. Kwa sehemu kubwa wazazi ndio mnakaa na hawa watoto, mnawahimiza kusoma na ndio maana tunafanya vizuri. Naomba wazazi wote mlioko hapa pamoja na kamati zile za skuli, tukushukuruni sana na muendelee na kazi nzuri mnayoifanya. Shukrani zangu za kipekee na pongezi ziende kwa walimu. Kwa muda mrefu walimu walikuwa wanafanya kazi katika mazingira magumu sana. Hawakukata tamaa. Wameendelea katika mazingira hayo na ndio leo tunaona matokeo. Na kama serikali tutajitahidi kuendelea kuyaboresha mazingira ya kazi ya walimu wetu. Mwisho sio kwa umuhimu, ni wapongeze wanafunzi. Kupata Division 1 sio mchezo. Yaani mtu asidhani tu kwamba kupata Division 1 ni rahisi, hata kidogo. Inataka mtu afanye kazi ya kusoma hasa. Wako wale wachache ambao wao hata hawahitaji kusoma. Mimi nilikuwa na wanafunzi wenzangu walikuwa wakati sisi tunasoma hatulali, wao hata wanacheza michezo kwa, lakini ukija mtihani, lakini hao wachache walio wengi wanaweka jitihada ndio upate Division 1. Na hususan Form 6, maana Form 6 sio mchezo ule mtihani wake. Mimi nawaheshimu sana watu wanaopata Division 1 Form 6. Kwa hivyo kwa wale wote mliofanya vizuri mkapata Division 1, tunakupongezeni sana. Endelezeni juhudi hizo katika ngazi zinazofuata. Kwa wa Form 4, Form 5 na Form 6 masomo ni magumu zaidi. Hakikisheni mnajitahidi zaidi. Wale wa Form 6 waliopata Division 1 wanakwenda vyuo vikuu. Jitahidini mfanye vizuri katika vyuo vikuu, lakini mimi sina shaka anayeweka juhudi mapema huko mbele ya safari, safari inakuwa nyepesi kwa sababu msingi unakuwa unao mzuri. Kwa hivyo sina shaka mtafanya vizuri, na kama alivyosema waziri hapa kwamba tumekusudia kutoa scholarship kwa wale waliofanya vizuri zaidi, na mwaka huu scholarship hizo zitakuwa idadi yake ni 60.